Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Uzinduzi wa wiki ya Simba tayari imefanyika huko Mbagala na mambo yako vizuri kabisa, na Simba wanakuambia kwamba ni wiki ya matukio ya kikubwa kutoka kwa timu kubwa Afrika. Yaani mambo yanaanza kuwa mazuri baada ya uzinduzi wa wiki kuweza kukamilika. Na wakati huo pia Simba waliweza kumkaribisha Zuchu, naye pia alikuwepo kwenye uzinduzi huo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wamejipanga kweli kweli kuelekea Simba Day. Lakini pia maswali yalikuwa ni mengi kwamba siku hiyo ya Simba ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, ni nani ambaye atakwenda kukutana naye? Yaani ni timu gani ambayo itakwenda kucheza mchezo huo? Kwamba Simba kweli tunafahamu ndio wenye siku, lakini pia je, ni nani ambaye atakuwa ni mpinzani wa Simba siku hiyo? Wengi wanatamani kuona timu kubwa, wanatamani kuona kwamba timu ambayo ina uwezo mzuri, ili vile ambavyo mchezo unachezwa basi waridhike kwamba waone kwamba mambo yako vizuri kweli kweli, na kila mmoja afurahie namna ambavyo timu ya kigeni inavyocheza kwa ubora zaidi. Hii imekuwa ni kawaida kwa upande wa timu ya Simba kuchukua timu nyingi ambazo zimekuwa zipo kwenye ubora. Tuliweza kuona pia Power Dynamos walicheza hapa na Simba, tuliona TPMazembe walikuja hapa pia wakacheza. Kwa hiyo mechi watu ambavyo wanatazama wanafurahia. Sasa tayari kama kawaida kwa upande wa Swahili Media tumekuwa tukifuatilia mambo kiundani kuweza kufahamu kwamba ni timu gani ambayo itacheza siku hiyo, siku ya tarehe 8, na tumeweza kufahamu kwamba Simba watawaleta St George kutoka huko nchini Ethiopia, kwamba ndio watakaokuja moja kwa moja ndani ya dimba la Benjamin Mkapa siku hiyo ya Simba. Na niwaambie tu kwamba St George msimu uliopita huko nchini Ethiopia ndio mabingwa, ambapo watacheza pia michezo ya kimataifa. Wakati huo pia walikuwa na pointi 65 kwenye michezo 30, walishinda michezo 18, walisare michezo 11, lakini mchezo mmoja pekee ndio ambao walipoteza. Unaona namna ambavyo walikuwa wapo kwenye ubora kwa msimu uliopita. Na hawa St George ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu sana sana huko Ethiopia, kutokana pia na historia yake kubwa. Wakati huo pia unaitazama ni timu ambayo ni kubwa kutokana na kuundwa kwake. Ilianzishwa mnamo mwaka 1935. Unaona namna ambavyo imekuwa ni timu ya muda mrefu zaidi, lakini bado ukiwatazama mafanikio yao ni mabingwa wa muda mrefu ndani ya ligi ya Ethiopia. Wamebeba ubingwa mara 29, lakini pia wamebeba ubingwa wa Ethiopia Cup mara 10, lakini pia wamebeba ubingwa wa ngao ya Hisani pale Ethiopia mara 16, lakini pia wamefanikiwa kuwa mabingwa wa Addis Ababa City mara 6. Wakati huo pia kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wameshiriki mara 9 zaidi, lakini mara nyingi wamekuwa hawafiki sehemu nzuri. Lakini mwaka 2017 ndio mwaka ambao waliweza kufanya vizuri pia baada ya kucheza group stage. Lakini pia unaangalia kwenye upande wa mashindano haya imewahi fika pia nusu finali mwaka 1967. Lakini pia kwenye upande wa kombe la shirikisho mwaka 2012 waliishia raundi ya awali, lakini bado unaona kabisa kwamba ni timu ambayo iko vizuri kutokana na mafanikio ambavyo wamekuwa wanafanya. Wamewahi cheza pia fainali ya walicheza mwaka 2002. Unaona kwamba ni timu ambayo ina historia nzuri zaidi. Unaona kabisa kwamba wako vizuri kweli kweli ni kwenye mashindano haya namna ambavyo wamekuwa wakishiriki. Na kipindi hicho kulikuwa na mashindano ya CAF Cup na waliweza kufika fainali mwaka 2002 huo ambapo walicheza pia. Kwa hiyo unaona historia yake ni kubwa kweli kweli kutokana na namna ambavyo wapo vizuri kwa huko Ethiopia. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo kwenye ubora na ndio timu ambayo inatajwa kucheza na Simba siku hiyo ya Simba. Unadhani St George ni timu ambayo inafaa zaidi kwenye mchezo huo wa Simba Day? Toa maoni yako nami nitapitia.
Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.